Kati ya jiji kuu la Kisumu, na hapa nimekuja tukutafuta maoni ya wakazi iwapo wanahisi kwamba wabunge watarekebisha yale ambayo walijadili wakiwa kule Naivasha. Na hapa ninaye mkazi katika jiji hili la Kisumu. Jongee tu karibu. Wabunge walikuwa kule Naivasha kujadili masuala kadhaa ikiwemo kurekebisha idara ya elimu ama kuhakikisha kwamba idara ya elimu inaboreshwa. Je, wewe unahisi kwamba wabunge watarekebisha kile ambacho walijadili kule Naivasha? Tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani?
Oh, kwa majina naitwa Molimeri Achieng kutoka Kisumu.
Nakushikia.
Kwa maoni langu naona kuwa hawatatimiza sana kwa sababu tunaelekea ile year of elections 2027. Sasa kwa saizi watasema tu vitu but hawatatimiza kwa sababu wanataka kupata votes. Lakini pia najua kuna wale watatimiza kwa sababu spika alishawaonyi akawaambia wale wenye hawajakuwa wakifanya hivyo hawatapata kura wanavyohitaji, wanavyostahili.
Je, unahisi ni kwa nini unasema kwamba wabunge hawatafanya marekebisho?
Kwa sababu wamekuwa wakisema hivyo wengi wao na hawafanyi. Ukiangalia wabunge wengi hata hapa Kisumu hakuna kazi wamekuwa wakifanya, ni wale wakishapata kura au waoni tena. Ndio.
Na tunapozungumzia basi utendakazi wa wabunge, je, kumekuwa na bunge la 13. Je, unaona utendakazi wake uko namna gani?
Bunge la 13 imekuwa active, lakini pia imekuwa ineffective. Utapata kuwa wanakutana, wanaweka sheria za watu kutimiza, lakini pia ukiangalia hizo sheria utapata tu ni political, hawaangalii interest za public. So most of them wanaziset tu na hao wenyewe haitumiki sana.
Maybe unaweza kueleza tu baadhi ya sheria ambazo unazizungumzia ama ni kitu kipi ambacho wamekifanya unahisi kwamba wao hawatimizi kile ambacho wanakifanya?
Kuna sheria mingi hata kwa hapa kwa education unapata sheria wanaweka mingi, lakini hawafuatilii wanavyosema. Yeah, so kuna vitu mingi sana. Ndio.
Asante sana. Naam, bila shaka kama ulivyoona, hiyo ni kauli ya mkazi katika kaunti hii ya Kisumu akiwa anaeleza tu namna anavyohisi kuhusu bunge la 13 na vile vile iwapo wabunge watarekebisha kile ambacho walijadili wakiwa katika eneo la Naivasha. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Naam, asante sana Laban Shikokoti ukiwa maeneo ya kaunti ya Kisumu. Wacha tu.